Ama hiyo jina. Kuna mtu alijichanganya kwa mshikaji mmoja mbabe mbabe, akamuuliza vipi nikupe buti ama? Hilo lilikuwa ni swali. Buti ama ni swali. So nafurahi sana kuwa hapa. Kila mtu amezungumzia Wakurya kwa upande wake, kwa sababu ni watu ambao wanatikisa sana, ni wababe wababe. Na mimi nitazungumzia kidogo, mniwie radhi. Wakurya I said damu ishamwagika kitambo sana. Pigwa alafu nyanyuka bwana, acha umama. Kuna kazi haziwafai Wakurya. Lakini nimefurahi huku kidogo malezi yapo vizuri sana ukilinganisha na mikoa kule Dar mjini mjini, kuna malezi huku safi. Makofi kwanza. Makofi. Wazazi, baba analea vizuri kwa misingi, kwa mapanga, lakini kwa misingi pia. Misingi safi kabisa. Kule mabinti wa kule mjini mjini kule, mtu anajifungua leo, baada ya miezi miwili mtoto kaacha kunyonya, kudanga. Huku mama analea vizuri miaka mitatu minne mtoto ananyonya. Itakuwa ina maana sasa kwa nini iwe kanda ya ziwa wakati mtoto anyonyi vizuri? Lazima ziwa litumike ipasavyo. Sasa kuna watu tunasumbua sana utotoni wazazi wetu. Mimi nilikuwa kikojozi sana. True story, nimeacha si form 4 ile. True story. Najivua nguo mbele za watu. Nimeacha form 4, kwa hiyo nimetishiwa kila kitu ninachokijua lakini sijaacha. Hadi kuna muda wanatumia chura. Wanachukua chura wanaweka kwenye nani private parts ili uache, ila sikuache. Sumbua sana wazazi. Sasa hivi nimekuwa mkubwa mimi mwenyewe ndo natafuta chura ili nikojoe. Kwa hiyo